Inapoingia.
Kwingineko, wafugaji katika eneo la South Horr Samburu Kaskazini wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokezwa ama kupokea mafunzo ya kuendeleza kilimo kama njia mbadala ya kuhakikisha chakula manyumbani. Wafugaji hao wanaoendeleza kilimo cha mapapai na matunda mengine ya aina mbalimbali na vyakula mbalimbali wamesema mpango huo utawaondolea dhiki ya kuwapoteza mifugo wao kupitia kiangazi na wizi wa mifugo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Boniface Barasa.
Shamba la mipapai katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Yusufu South Horr Samburu Kaskazini kunakoendelezwa hamasa ya kutosha kwa wafugaji ili kuwafikia utoshelevu wa chakula majumbani.
This particular program, the Eco Parish program, was initiated by Pope Francis. The climate in this area largely supports pastoralism, and most of the communities in the interiors have never been introduced to other sources of livelihood besides livestock keeping. This particular program introduces other sources of livelihood like farming, energy, alternative energy sources besides charcoal burning.
Wafugaji hapa wanafunzwa jinsi ya kukuza mipapai, matunda na aina mbalimbali ya chakula kutoka shirika la Caritas ambalo ni shirika linalosimamia maendeleo katika kanisa Katoliki jimbo la Maralal.
We target these groups with initiatives like the ones we're seeing here, farming, where we train them on intercropping, such as the avocados, we have pawpaws, we have oranges, we have other tree seedlings, food tree seedlings like mangoes, among many others, which we've given the communities.
Wafugaji waliofaidi na mpango huo kwa pakubwa wameelezea jinsi maisha yao yalivyochukua mkondo mbadala kutokana na ule wa awali wa kukumbatia ufugaji ambao ulikuwa chanzo cha dhiki kwa maisha yao, ikiwa vita na wizi wa mifugo.
Mimi niko hapa kushukuru Caritas kwa yale ambayo wametusaidia. Kweli mimi nilikuwa mfugaji wa mbuzi, lakini nilionelea hao walikuja kutufunza, walitupea mafunzo sana, kutufunza vile ya kupanda miti na kutufunza vile tunatunza. Saa hizi kwangu mimi nimepanda miti, chakula na harvest kwa kwangu mambo na chakula. Hata majirani pia wameona kuwa mafunzo tumepata, hata wao wanapenda.
Kule manyumbani pia wangetamani kuwa na shamba kama hili, na sasa kule ni changamoto, hawana maji. Tuseme hata kama kuna maji kidogo, tuseme ingekuwa na pipe na drum za maji ndio waweze hata wao kuendelea na ukulima kama hii. Sasa watu wengi wangefurahi kupata msaada kama huu, kwa sababu watakuwa na chakula nyumbani.
Wafugaji hawa wanapoibua simulizi zao za kukumbatia kilimo ili kuweza kuifanikisha majumbani, changamoto si haba zinazowasibu, wakitaka wahisani mbalimbali kuhakikisha wanawashika mkono na kuwezesha kufanikisha azma hii ya kufanikisha kilimo na kuwafikia utoshelevu wa chakula majumbani. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, shamba la mipapai, kanisa Katoliki la Mtakatifu Yusufu South Horr, Samburu.